Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunaleta mada adhimu, mada nzuri sana ya kuisikiliza na kuweza kuyafanyia kazi yale tutakayoeleza. Leo tunaeleza sababu tatu za mtu kupatwa na jini wa mikosi, ambao watu wengi sana, kuna neno tumelizoea sana kulitamka katika miji yetu, maeneo mbalimbali. Nafikiri hata wewe ushawahi kulisikia sana neno hili kwamba watu wengi wanasema kitu kinachoitwa nuksi. Utakwambia na fulani bwana na nuksi yule bwana, fulani bwana na gundu yule bwana. Lakini wengi ukimwambia kwamba hivi nuksi ni nini, mwingine anakuwa haielewi ni nini. Sasa leo kaa na mimi ili nikueleweshe na uangalie hizi sababu uweze kujikinga nazo na uweze kujiepusha ili usipatwe na mazingira na hali kama hiyo ya mtu kupatwa na hali hii ya nuksi. Kwanza yenyewe hii nuksi maana yake ni kivuli cha shaitani, ni kivuli cha shaitani. Sasa zipo sababu ambazo mtu zinapelekea akapatwa na hali hiyo au akapatwa na hali kama hiyo ama kivuli kama hicho akawa nacho. Kwa hiyo nikasema, ndio maana nikasema ni vyema ukasikiliza kwa makini, ukaelewa, alafu ukajua jinsi gani ya kuweza kujikinga na mazingira na hali kama hiyo, ili hali kama hii isije kutokea au usije kuipata hali na mazingira kama hayo. Na kabla hatujaingia katika mada moja kwa moja, ni waombe wale ambao wanapita katika darasa zetu, wanaangalia, wanasikiliza, lakini bado hawaja subscribe. Mimi ni waombe wa subscribe kwa sababu kuna faida nyingi nyingi zinakuja mbeleni, na tumepanga katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani basi kualika mashehe mbalimbali, maustadhi mbalimbali ili kupata faida nyingi sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kuziangalia sababu tatu tu zinazopelekea mtu kupatwa na jini la mikosi. Na tumesema kwamba hili neno wengi twalisema kwamba ni nini nuksi, kwamba huyu bwana ana nuksi bwana, huyu bwana ana gundu bwana, lakini hatuelewi yenyewe ni nini, na nimeshaeleza tayari hii maana yake ni kivuli cha shaitani, ndio maana ya nuksi. Tuanze na sababu ya kwanza kabisa ambayo mtu inapelekea akapatwa na jini huyu wa mikosi. Ya kwanza ni jini mahaba au jini ashq kwa lugha iliyokuwa fasaha kabisa. Kupatwa na jini ashq. Jini ashq akimwingia mtu, kazi yake huyu kubwa ni kuja kumharibia mtu maisha yake, kuja kuharibu na kuvuruga ile mipango ya maisha. Na huyu ana baadhi ya dalili zake. Ziko zile ambazo watu wengi tunazijua na ziko zile ambazo watu wengi hatuzifahamu na wala hatuzijui. Kwa hiyo ni vyema nikueleze zile ambazo hatuzijui, wengi tunazijua na hatuzijui, ili uweze kuzielewa kwamba hivi kwa dalili hizi kumbe inawezekana hata mimi ninayo. Kazi yake kubwa huyu ni kuja kuharibu mipango yetu ya maisha, mipango ya biashara, mipango ya nini, na kuja kuvuruga jini huyu mahaba. Ya mwanzo kabisa ni tumeeleza jini mahaba, ambapo tumesema kuna baadhi ya dalili zake, na hizi unaziona katika njia ya ru'ya, katika njia ya ndoto unazipata. Ya kwanza ni ile mtu kuota na mara kwa mara anapaa kama ana mabawa hivi. Hii ni dalili ya jini, mtu kuona jini mahaba. Lakini ya pili ni vile mara kwa mara mtu akawa anaota yuko baharini, sasa anaogelea, aidha yuko mtoni anafua anaogelea, ama yuko na mtoto ananyonyesha. Zote hizi ni ishara za mtu mwenye jini mahaba. Lakini nyingine kuota mara kwa mara unasafiri, yani ndoto zako kubwa wewe za kuota safari safari, zote hizi ni ishara, ni dalili ya jini mahaba. Au mtu kuota na ananyonyesha, tushaeleza tayari. Au kuota mtu anaingilia, ndio wengi tunaielewa hiyo, kuota mtu anaingilia au anaingiliwa. Hii ndio watu wengi mara nyingi tunaifahamu. Au muda mwingine mtu kuota yuko mjamzito akiwa mwanamke, hizi ni ishara, dalili za jini mahaba. Kwa hiyo mtu mwenye hali kama hii automatically, moja kwa moja huyu anakuwa tayari ana kivuli cha jini, bi maana huyu anakuwa na mikosi sana, anakuwa kufanikiwa huyu kuna kazi kubwa sana, aidha ya mwanamume au mwanamke. Hii hali akiwa nayo hivi, mitihani inakuwa mwishi, shida mara kwa mara, matatizo, dhiki, hali yake inakuwa kimaisha na yumba sana. Yani hata kama ni mwanamke basi hata kudumu katika mahusiano muda mwingine inakuwa mtihani, na kama yuko na mwenza wake basi magomvi yanakuwa hayaishi ndani. Inafikia hatua mume familia, mke anaichukia, mke naye familia, yani hali inakuwa mbaya sana katika hali kama hiyo. Hii ni dalili ya kwanza au sababu ya kwanza Ya mtu kupatwa na jini huyu wa mikosi ambaye tunaeleza hapa, maana yake ni kivuli kile cha jini kinampata mtu anakuwa na nuksi ya uzohari. Lakini ya pili ni kutambuka vitu vibaya, kutambuka vitu vibaya. Mshawahi kuona nyinyi katika sehemu za njia panda, utakuta watu wamefunika pale chungu, utakuta muda mwingine kuna nazi zimevunjwa, muda mwingine utakuta kuna tarasimu pale zimewekwa, alafu bahati mbaya wewe ukaenda ukatambuka vile vitu vile bila wewe mwenyewe kujua. Sheikh wangu, ukivaa ile basi mtihani, utakuta kila kitu kinako kinakwenda kinaharibika, mambo yako yanakuwa magumu, vitu vinakuwa ovyo ovyo, ielewi, biashara zinaanza kusuasua. Muda mwingine unaweza ukatambuka hali yako umevielewa, na muda mwingine huvielewi kama umevitambuka vile vitu pale bila kujua. Kwa hiyo sababu ya pili inayopelekea mtu kupatwa na jini wa mikosi au kivuli cha jini ambao ni nuksi ni kutambuka vitu vibaya, na hasa hii tunaonaga sana katika maeneo ya njia panda na maeneo mengine, mtu anaweza akafukia na ukatambuka bila wewe mwenyewe kujielewa. Kwa hiyo ukipita katika hali kama hiyo, basi unakuwa umempata huyu jini wa mikosi. Na kama una ishara kama hizi ndugu yangu, basi inabidi ufanye sana dua. Utaniambia shekhe, mimi ninazo, nitakuelekeza dua gani uifanye. Na nambari yangu ya simu ni 0740 50 34 54. 0740 50 34 mwisho 54. Nipigie kama unazo, basi nitakuelekeza baadhi ya sura na baadhi ya dua fulani, adhkari fulani udumu nazo sana adhkari hizo. Nitakuelekeza adhkari gani ambazo kwamba udumu nazo hizo kama utakuwa na hali na mazingira kama haya. Kwa hiyo sababu ya pili ni kutambuka vitu vibaya. Sababu ya tatu na ya mwisho ni kuambukizwa. Yaani inawezekana mtu analo balaa hili akakuambukiza. Sasa hii kuambukiza, anakuambukiza vipi? Hii kuambukiza inatokana na tendo la ndoa. Inatokana na tendo la ndoa. Aidha mwanamume labda anaenda kumchukua mwanamke, yule mwanamke kwa bahati mbaya tayari ana mazingira kama haya, imeshamvaa tayari katika mwili wake. Kitendo cha wewe kwenda kumwingilia, ile hali umeshaipata tayari. Nafikiri nyinyi wenyewe mshawahi kuona, mshasikia mtu anakuambia da bwana, yani tokea nimetembea na mwanamke huyu mpaka leo maisha yangu yamekuwa magumu sana. Na wako baadhi ya watu husema yani tangia nimeoa rafiki yangu, yani kila kitu kimeharibika. Kumbe yule uliyomuoa yule alikuwa na mazingira haya kimi mwenyewe kuelewa. Na ndio maana Mtume akatufundisha unapooa mwanamke, basi jambo la kwanza umshike kichwa, alafu uombe dua. Mimi nitakusomea, nitakuelekeza hata kwa Kiswahili chake. Yaani hii Kiarabu, lakini mimi nitakupa Kiswahili chake. Maana wengi Kiarabu hawajui. Basi sema hata kwa Kiswahili. Mshike kichwa afu sema hivi: E Mwenyezi Mungu, kheri za binti huyu, kheri za binti huyu na kuomba niwe nami, ziwe nami, na shari za binti huyu na kuomba ya Rabbi niepushe nazo. Kheri za binti huyu na kuomba Allah ziwe nami, na shari za binti huyu na kuomba Allah niepushe nazo. Kisha baada hapo mpatie maziwa anywe, alafu baada hapo mswali raka ngapi? Raka mbili, inakuwa umemtibu. Kwa maana hata kama na hali kama hiyo, mazingira kama hayo, haiwezi ikakupata tena hali kama hiyo. Kwa hiyo ukioa mwanamke tayari, ukishaoa basi mfanyie kwanza jambo hili. Omba dua hii kwa Kiswahili, alafu mpe maziwa, alafu mswali raka mbili, ili kama yeye ana hali kama hiyo basi haiwezi kukupata. Na kama itakuwa yeye mwanamume ndo mwenye hali kama hiyo, kama utafanya haya basi vile vile hiyo hali haiwezi kukupata kama utafanya hali kama hiyo. Kwa hiyo jambo la tatu inalopelekea mtu kupatwa kivuli ama nuksi ni hii kuambukizwa, bi maana katika kushiriki tendo la ndoa, katika tendo la ndoa. Na hapa ndo watu wengi sana tunaumia, lakini wenyewe hatuelewi Sheikh. Na hasa sisi wanaume, leo kuna Mwajuma, kesho kuna Hawa, kesho kutwa kuna Magdalena. Kwa hiyo unakwenda unaivaa ile midude mwenyewe hujielewi, tamaki kwamba kila kitu kinakwenda kinaharibika, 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 mwenyewe haujielewi. Kwa hiyo kama una hali kama hizo sasa ambazo tumezieleza hapo, ngoja nikupe njia ambazo unaweza ukafanya. Nitazieleza hapa, na kama kuna zaidi basi utanipigia, nitakuelekeza zaidi. Kama una mazingira kama haya itakufanya, chukua maji kwenye beseni kubwa tu lile, alafu anza kuyasomea Suratul Baqara, Suratu Al-Baqara. Baada ya hapo zisomee zile aya za kubatilisha uchawi, na imani watu wengi mnazielewa. Kama uzielewi, mtafute ustadhi, mwambie ustadhi, nataka uniandikie zile, nataka unisomee zile aya za kubatilisha uchawi, au la basi niandikie, maana ziko nyingi, maana niandikie zile aya za kubatilisha uchawi. Ikiwezekana hata kumpa sadaka, kwa sababu unamshughulisha yule mtu anayetaka kufanya hivyo. Mwambie shekhe, bwana, sadaka yangu bwana, kwamba niandikie zile aya za kubatilisha uchawi. Akishaziandika basi unazisoma, alafu unazisomea katika ile maji, alafu ile maji kachukue, nenda kayaoge. Unakuwa umejitibu kabisa hali na mazingira kama haya. Na unaweza ukaziandika hizi kwa yule ambaye asiweza kusoma Kiarabu, Hata kwa lugha ya Kiswahili ziandike, zisome, au la basi mwite mwenyewe pale pale aje akusomee kwenye katika yale maji. Na kama uko mbali, mfano kuna watu wengine wako nchi za nje, pengine ile sehemu aliyopo yeye hakuna ustadhi wala kuna mwalimu na yeye kusoma hajui, basi unaweza kumtafuta mtu yeyote alafu akakusomea online. Bi maana wewe ukawa na maji yako, alafu yeye akawa anasoma hali yako unasikiliza ile kisomo na zile sehemu za kupulizia, na kwamba anapuliza maji yako, puliza maji yako. Ukimaliza hapo inshallah, basi unachukua yale maji unakwenda unayakoga ukiwa na hali na mazingira kama haya. Kwa hiyo inshallah tukutane katika kipindi kijacho kwa darasa lijalo, lakini leo tumeelezea mambo hayo, na yule ambaye hajasubscribe basi asubscribe ili aweze kupata faida zaidi katika darasa zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.